Mchungaji Debora Kaisi, yeye ndio atawaletea neno la Mungu. Karibu.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mlima wa Moto oye! Moto unaokula kila moto lazima ule na korona. Haleluya. Bwana asifiwe. Amen. Namshukuru Mungu tena kuja kuwa pamoja nanyi katika siku ya leo. Nimewamiss, nikasema nije niwasalimie. Na mmekuwa na mama mzuri ambaye pia ni mama yangu. Na siku moja nilimwambia kitu, nikamwambia Mungu anakutaka wewe sasa uwe mama katika Tanzania. Lazima utokelezee. So wa Mlima wa Moto peke yake, hata sisi tunakutaka. Si ndio eh? Unajua ile udhehebu inawatenga watu kufanya kwamba mimi ni wa hapa tu, lakini kuna wamama kama sisi tunahitaji kumamwa na mama. Si umeona eh? Sasa mbona kama unielewi? Unanielewa eh? Hebu nisikie kelele kidogo. Niliona Mungu akithibitisha pale ambapo mama amefanya ile siku ya uamsho ya wanandoa. Ndio ujue huyu mama anaye mama wengi. Si ulisikia labda na kuiona. Aliwaleta watu watoka huko na huko na huko wenye vitu vyao huko, akawaketisha, akawaambia ndoa ni 1 2 3. Hiyo peke yake imeleta thamani kubwa sana katika mwili wa Kristo. Na bado ya mwakani itakuwa, sijui mwaka huu au mwakani, lakini itakuwa zaidi, wengi watakuja kwa ajili ya kumamiwa. Hakuna taifa au mahali pasipo na mama. Mama ana kazi yake katika mji na mama ana kazi yake katika taifa. Haleluya. Na ukitaka kuwa mtu mzuri, lelewa na mama. Sio kwamba baba hawajui kulea. Si umesema mtoto akiwa mpumbavu anakuwa wa mama. Inamaanisha mama ndio mlezi. Kwa hiyo mama akilea vizuri inakuwa vizuri. Haleluya. Namshukuru Mungu pia kwa ajili ya uongozi na kanisa zima. Mungu asifiwe sana. Nitasoma neno la Mungu kutoka katika kitabu cha Isaya 40. Tunapotazama ulimwengu kwa sasa, tunatazama katika aina mbili, katika sura mbili. Tunapoitazama dunia na tunapoitazama nchi, tunaitazama katika sura ya aina mbili. Biblia inasema hivi, sura 40 ya kitabu cha Isaya, kuanzia mstari wa kwanza ule. Watulizeni mioyo, watulizeni mioyo watu wangu, asema Mungu wenu. Semeni na moyo wa Yerusalemu, kauambieni kwa sauti kuu. Na sisi tutaiambia Yerusalemu ya Tanzania, Yerusalemu ya Mlima wa Moto, Yerusalemu ya dunia kwa sauti kuu. Kwa sauti, kwa sauti. Yes. Anasema uambieni kwa sauti kuu. Waambiwe nini? Ya kwamba vita vyako vimekwisha, uovu wako umekatiliwa, kwa kuwa umepokea kwa mkono wa Bwana adhabu maradufu kwa dhambi zote, kwa dhambi zako zote. Ndio maana nakwambia tunapoitazama dunia kwa wakati huu, tunapotazama Tanzania kwa wakati huu, anaposema watulizeni mioyo, watulizeni mioyo watu wangu, inamaanisha kuna kitu kinaitwa mfadhaiko. Kuna kitu kinaitwa fadhaa. Kuna kitu kinaitwa hofu. Kuna kitu kinaitwa woga, mashaka, wasiwasi umetumbukia ndani ya watu. Lakini Biblia inasema kwa mkono wa nabii Isaya, watulizeni Mioyo ya watu wangu watulizeni, mioyo ya watu wangu waambieni ya kwa sauti kuu, vita vyako vimekwisha. Masheke mandoya mazeto bolabaya. Haijalishi hofu imekuwa kwa kiwango gani, mashaka yamekuwa kwa level ipi, lakini mbingu inajua mwanzo wake na mwisho wake. Mbingu inajua chanzo kiko wapi. Mbingu inajua ufumbuzi uko wapi. Ndio maana sauti kuu inakuja siku ya leo, ya kwamba watulizeni watu wangu mioyo. Kuna wakoma fulani katika kitabu cha Wafalme wa Pili, wakoma wanne, wenyewe wanaitwa wanne, ndio majina yao wanne. Wale wakoma walisema hivi, tukikaa hapa tunakufa, tukiingia mjini kuna njaa, tukienda kwa Washami wakituhifadhi hai sawa, wakituua sawa. Na ashukuriwe Mungu wa John Pombe Magufuli aliyesema hakai mtu nyumbani, watu waende kwenye majumba ya ibada. Si ndio mamangu? Ashukuriwe Mungu huyo. Maana kuwachapa viboko, korona hazuii kwa kiboko. Korona hazuii kwa kukaa ndani, isipokuwa yeye aishie milele. Biblia inasema watu wangu wako kwenye bonde la kukata maneno. Yeye asiye mwanzo asiye mwisho, yeye aitwaye Alpha and Omega, yeye anajua mwanzo wa korona, anajua mwisho wa korona, yeye analo jawabu katika jina la Yesu. Hatutaogopa, hatutatikisika, hatutakaa chini, hatutanyamaza. Siku 30 zikifika, lazima watoto wetu warudi mashuleni. Ujue hiyo haiongezewi muda. Piga kelele, sema hiyo haiongezewi muda. Maana wamesema zikifika siku 30 wataangalia upepo. Come on. Uko upepo wa kisulisuli, uko upepo wa Bwana. Yenda mazoto yandaya basaya. Huo upepo unakusanya korona. Aliyekusanya Ebola ndio anayekusanya korona, ndiye anayekusanya kansa, ndiye anayekusanya aina yoyote ya mauti. Anaitwa El Shaddai, anaitwa Elohimu, anaitwa Bwana wa mabwana, anaitwa El Gibbor, anaitwa Mungu asiyeshindwa na lolote, anaitwa mwanzo na mwisho. Come on, hallelujah. Piga kelele, sema fire. Watulizeni watu wangu mioyo yao. Watulizeni. Sio tunapiganiwa na Bwana ujue. Masa alikuja kwangu kibinti jamani, kidada dada kidogo, hajazindua hata kuzindua. Leo anatuambia tuwatulize watu mioyo, wanapiganiwa na Bwana.
Na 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 na. Mwenzio sipiganagi mwenyewe, ninapiganiwa na Baba. Mwenzio sipiganagi mwenyewe, ninapiganiwa na Baba. Mwenzio sishindani mwenyewe, nashindaniwa na Yawe. Mwenzio sipiganagi mwenyewe, ninapiganiwa na Baba. Mwenzio sipiganagi mwenyewe, napiganiwa na Baba. Mwenzio sipiganagi mwenyewe, ninapiganiwa na Baba. Mwenzio sishindani mwenyewe, nashindaniwa na Baba. Mwenzio sipiganagi mwenyewe, Napiganiwa na Baba.
Makofi na vigelegele. Ha. Amen.
Mwenzio sipiganagi mwenyewe,
Ha.
mwenzio sishindani mwenyewe, mimi vita sijui, mimi vita siwezi.
Ha.
Kasema nitulie atajibu. Kuna majira vita ilikuja kwangu, kuna majira watesi waliniinukia, kuna majira nilitaka kupambana mwenyewe, nikasikia sauti, nikasikia sauti, oh, sauti imeubeba ushindi.
Asante.
Sauti imeubeba ushindi wangu. Ikaniambia mimi ni baba yako, usipigane mwenyewe mwanangu.
Unajua kisa cha kuwatuliza moyo kwa sababu gani? Wanapiganiwa na nani? Wajitambue kwamba wanapiganiwa na Bwana. Yeah. Haleluya. Bwana asifiwe. Piga kelele, sema natulia moyo kwa sababu napiganiwa mie.